Tukipita kule bondeni, tukipita kule kazini kwako, tukauliza huyu jamaa ni nani? Watasema mpiga kelele mashuhuri, watasema msambaza umbea, watasema kiwembe, ana kesi nyingi kwa mjumbe, zimeshajaa faili mpaka amehamia kwa mtendaji. Jumapili huko kanisani, na kupenda wewe, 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 wewe. Anakwambia nilikuwa nimeokoka nikaenda alafu nikaanguka kwenye uzinzi. Sasa ulikuwa umeokoka kweli? Au ulikuwemo tu katika msafara wa mamba na kenge nao? Ulikuwa umeokoka kweli? Were you really saved? Na ukafanya toba kwamba sitaki kutenda dhambi tena. Bwana Yesu asifiwe. Simu password mbili. Password kwanza ya kufungua skrini, password ya message, password ya kupokea simu. Alafu unasema na mimi nampenda Bwana. Na mimi nampenda Bwana. Haleluya. Ikatokea bahati mbaya mke wako akagusa simu. Yeye ngumi atakayopata. Yaani wewe mwanamke una adabu, unashika simu yangu wewe. Nakurudisha kwenu. Ah, simu tu jamani. Simu tu. Unaficha nini katika ile simu ambacho hutaki aone? Wenye password mikono juu. Wote hawana password. Amen. Amen. Message unachukua simu haina message hata moja. Zinaandikwa mchana, ikifika jioni zote zinafutwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zaeni matunda mema. Zaeni matunda mema. Issue iko hapa. Lakini Jumapili tunakutana kanisani. Wote, kila mtu na suti yake, tunakutana pale. Tuko safi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja akaandika kwenye mtandao akasema, mme mmoja alishikwa na ugonjwa wa moyo. Sasa ile moyo umembana, akamwambia mke wake, hebu muite daktari akimbie aje anione. Mpigie daktari aje akimbie. Sasa simu ya mama haina credit, haina pesa. Sasa akashika mfukoni achukue simu ya jamaa ili ampigie nani? Daktari. Alipoingia mfukoni, jamaa akajua kwenye simu kuna majanga. Ghafla moyo ukaanza kupiga. Yeye akapona ili mwanamke asishike simu yake tu. Ujue kwenye simu hiyo kuna matakataka kibao mengi, dhambi kibao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Uwe na mtoto ana simu, bahati mbaya uchukue simu yake, atakugombeza kama wewe ndio mwanae. Yaani wewe mama unachukuaje simu yangu? Wewe mama, wewe mama, wewe mama, wewe mama. Ah, kwani kwenye simu kuna nini? Kuna fedha? Kwani mimi najua password ya Tigo Pesa? Shida. Katika kile kitabu cha Mathayo sura ya 5. Na ufungue kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 13. The book of Matthew chapter 5 verse 13. Mathayo sura ya 5 mstari wa 13. Matthew chapter 5 and verse 13. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini ndoa za miaka hii zinakufa? Unajua zinapoanzia?
Uchochoroni.
Unajua zinaanzia wapi?
Uchochoroni.
Eh?
Uchochoroni.
Uchochoroni. Haiwezi kadumu hiyo.
Ndoa halali inaanzia madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 13, ninyi ni chumvi ya dunia. Ninyi ni chumvi ya dunia. Lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Nyama zikitaka kuharibika unaweka chumvi nyingi ili watakao kula wasijue. Je, chumvi yenyewe ikiharibika unaweka nini? Wanaopika, wapishi, akina mama ndio mnaopika, akina baba mara moja moja wanaingia jikoni, kina Frank mara moja moja wanaingia jikoni. Chumvi ikiharibika unaweka nini? Unaweka sukari? Unaweka nini? Unamwaga. Sasa wewe ni chumvi ndio umeharibika sasa. Leo somo gumu kidogo. Makofi machache, vigelegele vichache. Somo gumu kidogo leo. Bwana Yesu asifiwe. Chumvi ikiharibika itawekewa nini? Yesu alikuwa anamaanisha kwamba atakapokuwa mtu aliyeokoka ambaye anakaa ndani ya Kristo na Kristo ndani yake, mabadiliko na tabia njema yataanzia kwake, yatasambaa. Yaani yeye atakuwa ndiyo radha katika mtaa ule. Atakuwa ndiyo shule ambayo wakina mama waliolewa wanakuja kujifunza pale. Atakuwa ndiye chuo ambayo wakina baba wasiookoka watakuja kusoma pale. Wewe ni chumvi ya ulimwengu. Wewe ni chumvi ya ulimwengu. Sasa wewe chumvi ndio umeharibika. Yes chumvi. Yes chuo. Yes shule. Ina maana mtu akija kwako ajifunze jambo, ajifunze kitu, akienda kwao aseme natamani kuwa kama wale, natamani kuwa kama mama yule, kama baba yule, aseme natamani. Alafu siku moja atakuuliza siri yako ni nini? Unamwambia ni kwa sababu nimeokoka.